Udanganyi mtu. Ndio maana Allah alivyokuwa anazungumza katika suratu Yusuf alisema namna gani? Inna kaidakunna adhim. Huyu mwanamke akiamua kukupanga utapangika.
Utapangika.
Wanawake waliotambua kwamba wao ni source ya furaha ya mwanaume wanajua mambo wakiyafanya yale, wallahi wanasema wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha.
Naam.
A woman ndiyo source ya sakina.
Yeah.
Tunawahusia sana wanaume wanaotazama hii, tafadhal tena sana, kuweni wanaume, go back to your reality, To your nature.
Go back to your nature. Yani a man, you should always be a man.
A man,
Men, be men.
ndo maana yake men. Lakini sisi wanaume tukishampenda mwanamke huwa tunawapenda na kila kitu chao, with everything, with all them.
Be men.
Ndio maana unaweza kuta mwanamke akimpenda sana mwanamume akimpenda sana mwanamke, tunaweza kusema ule karogwa, utambebea mizigo, utambebea kibeti, utambebea nini. Watu watasema hai, huyu kachanganyikiwa. Kuna mtu kamchanganya.
Ndio hiyo.
Kuna mtu lakini ukioa for beauty, ukioa for money, ukioa for so much emotions na nini, umechemka. Unajua kuna ile mwanaume nimechemka, nataka kuoa, nataka kuoa, nataka kuoa, boom, nimeoa.
Yeah.
Utakosea shekhe.
Utakosea.
Oa lillah. Hata kama makosa yalitokea ni ya mama, mtoto lazima apewe nafasi yake katika jamii, lazima aheshimiwe, ahurumiwe, aangaliwe kama watoto wengine.
Naam, masha.
Play part ngapi?
Mbili.
Part zote mbili, baba na mama.
Baba na mama.
Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Bismillah.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu watazamaji wapendwa na wapenzi wa Abass Online TV, karibuni tena katika chaneli yetu ya channel ambayo unaipenda, channel ambayo inakuletea mambo matamu kila siku na mawaidha mazuri, mashehe mbalimbali. Nafikiri wiki jana, last week, tulikuwa na mawaidha mazuri sana kutoka kwa shekhe wetu Sheikh AbdulMajid, na ilikuwa ni mada nzuri sana, madhara ya single mother, na watu wengi walirespond vizuri, walikuwa wanauliza maswali na nini. Hata kuna mama kidogo alitutumia audio kidogo kuelezea baadhi ya matatizo. Kwa hiyo leo insha Allah tutakuwa tunaangalia sasa namna ya kusaidika, hao single mother watasaidika vipi. Kwa hiyo tuko tena na Sheikh wetu Sheikh AbdulMajid. Karibu ndugu yangu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wallahi ile mazungumzo ambayo tulikuwa naye, mawaidha tulikuwa naye last time ilikuwa mazungumzo mazuri na mawaidha mazuri, na watu wengi walipenda, na nafikiri kuna watu ambao walizungumza kidogo, walirespond, na pia vile vile tukiangalia pale katika zile comments tunaona kweli watu waliangalia na vile vile walifurahia kipindi hiki, na hata wengi nilikuwa nakutana nao tunazungumza wengi, hata nilikuwa katika mihadhara wengine wananifuata wanasema tumeona ile mawaidha ilikuwa nzuri sana.
Naam. Alhamdulillah, alhamdulillah. Naam. Mashaallah, mashaallah. Naam.
Sasa leo naamini kwamba kuna wengi wanatamani kujua sasa vipi watasaidika kutokana na tatizo hili, kwa sababu ni tatizo ambalo linakumba nafikiri ulimwengu pali pakubwa. Kwa hiyo watu kama hawa tutaweza kuwasaidia vipi?
Pakubwa sana. Naam. Shukran. Jazakallahu khair. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Kwanza kabla hatujaanza kuingia katika mazungumzo yetu, ningependelea kuplay audio moja ambayo tumepewa ruhusa na mwenyewe, barakallahu fiki, Allah mbariki, amzidishie afya, ameturuhusu kwamba audio yake tuiplay ili watu waweze kupata faida.
Naam. Naam.
Na katika mazungumzo yake amegusia hali tuliyoizungumzia, na insha Allahu taala watazamaji Watasikiliza inshallah audio hii, nitaiplay inshallah. Alafu pale tutakapoishia kwenye kuiplay, na imani kuna wale watakaopata mafunzo katika audio hiyo. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huo mjadala ni mzuri sana because I am one of the victim. Lakini sasa sisi ambao ni masingle mother tunapitia wakati mgumu sana. Either tumekuwa single mother kwa kupenda au kwa kufelewa au kwa kuachwa. Tunapitia wakati mgumu sana katika ulezi. Hiyo ni kwanza, kwa sababu katika ulezi kila mtu ana part yake ya kuplay. Kuna part ya mama, wewe kama mama, na kuna part ya baba. Lakini sasa kwa sisi ambao ni masingle mother, inabidi tunacheza part zote, wewe ndio mama, wewe ndio baba. But alhamdulillah. But outside here in community, kusema kweli single mother tunachukiwa, tunadharauliwa, hata ukiwa kwenye familia, hata watoto wako hawachukuliwi kama wale watoto wengine. But all is all, alhamdulillah. Kuna jambo ambalo la huzunisha. Kwanza nitaanza na kipengele cha kuwa mjane. Mjane amewachiwa watoto au amewachiwa mtoto. Yule aliyokutana naye kwenye maisha amemweleza mimi niko na mtoto. Sasa nataka kulenga pale makosa mengi yanayotokea ya tunakuwa masingle mother. Yule mwanamme hawathamini wale watoto. Pengine kule kwa kina baba yao ni watu waliokuwa hawana uwezo. Pengine huyo baba yao alikuwa maskini, hana jamii. Yule mume ukimpata anataka umtenge yule mtoto. Inakuwa ni uchungu kwa sababu wewe kama mama haiwezekani. Inabidi unaacha ndoa, unakaa. Pengine kule ulikotoka nako umetoka na mimba, umekuwa ni msiba mwingine, kwa sababu utakuja uzae au tayari ushazaa. Na once ukishazaa na yule baba, hatamshughulikia ule mtoto wake, anakupuuzia, kwa maana si una wale ambao unalea, kwani huu wangu ndo atakushinda, anakuachilia. Kwa hivyo tunapitia wakati mgumu, na hili swala lazima liwekewe sauti, lisikike kilio cha masingle mother. I am one of the victims.
Subhanallah. Nafikiri
Mm.
watazamaji mmemsikiza vizuri ukhti yetu, anasema yeye ni katika victims ambao wameweza kuvurika na tatizo la kuwa single mother.
Naam. Mm. Naam.
Na mimi nimekot katika maneno yake, aonyesha ya kwamba wengi ni single mothers kwa kutaka, wengi ni single mothers kwa bahati mbaya, wengine ni single mothers kwa ujane, tuseme kafiwa na kadhalika.
Mm. Mm. Mhm. Mm. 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 Naam.
Lakini pia katika mazungumzo yake amegusia sehemu akasema muda wao huwa anavyo, kwa sababu yeye ni mmojawapo, kwa sababu anasema wao huwa wanadharauliwa, watoto wao wanatengwa, hata katika society, hata katika familia wanaonekana hawa watoto na watoto wengine sio kitu kimoja.
Mm. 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 Naam.
Maanake unaweza ukapata mfano mwanamke akiwa ni single mother, ana watoto wake wanne, wale watoto huenda watoto wawili wawili, kila mmoja na baba yake, akiwa na dada yake mwingine ambaye kaolewa, mashallah, na familia na nini, huyu dada muda mwingine hata hataki hawa mandugu wawe na ukaribu, kwa sababu ya ile dharau, kutoheshimiwa, kutopewa nafasi katika jamii.
Mm. Naam. Mm. Naam. Mm. Naam. Mm. Mm. Naam.
Na maal asaf, Ni kwamba mama huyu katika maneno yake hajakosea kwa kusema mwisho kwamba jambo hili lazima liwekee mkazo, kilio cha watu hawa kisikike.
Mm. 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 Naam.
Sheikh Ibn Abbas, tulivyokuwa tunazungumza juzi,
Naam. Mm.
niliangalia katika upande mkubwa sana wa msaada ambao wanawake hawa wanaohitaji ni misaada mikubwa ya aina nne.
Naam. Naam. Misaada ya aina nne.
Misaada ya aina nne.
Nne. Naam.
Msaada wa kwanza, wawe na tabia za Kiislamu.
Mhm. Kwanza hii
Kwanza, awalan, wawe na tabia za Kiislamu.
za Kiislamu.
Waweza kuwa wewe sio Muislamu tuseme, lakini unatutazama.
Mhm. Mm. Mm. Naam.
Hatulazimishi uwe Muislamu, lakini ukizichukua tabia akhlaq ndogo tu za Kiislamu, uka invest your time, your energy in those kind of manners, nafikiri wanawake wengi sana wataweza kupata suluhisho ya wao kuwa katika tatizo la single mother.
Naam. Mm. Naam. Mm. Naam. Mhm. Naam. Mm. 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 Mashaallah. Mhm.
Tukimaanisha hivyo tuna maana gani?
Mm.
Katika tabia za Kiislamu sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea mipaka kila kona.
Mhm. Naam.
Ukiangalia Uislamu, kwa nini ni dini fulani ambayo kuna watu ambao huhofia kujiunga nayo?
Mm.
Ni kwa sababu Uislamu umeweka mipaka.
Mm. Mm.
Everywhere there is a roadblock. Usikule hivi, usilale hivi, usiongee na huyu, usitembee na huyu, usiende hapa, usiende hapa.
Mm. Usifanye hivi. Naam. Naam. Mm. Mm. Mm.
Uislamu una kila mara, kila sehemu kuna roadblock.
Eh. Mm. Ina maana kwamba inamwelekeza mtu namna anavyofaa kuishi.
Naam, namna unavyofaa kuishi.
Eh. Naam. Mm.
Juzi kuna wanafunzi wangu nilikuwa nawafundisha fiqhul muamalat.
Mm. Mm. Naam. Mhm.
Tulivyokuwa tunasoma wakaniambia, Sheikh, hizi vitu unatufundisha, kwa sababu nilikuwa nawaelekeza albai'a, namna ya kununua na kuuza.
Mm. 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 Nakuuza.
Alafu katika kule kununua na kuuza walikuwa hawajawahi sikia aya, na ipo katika Qur'an, Allah anasema na mleteni mashahidi katika kununua.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Naam.
Naam.
Mm.
Wakaniuliza, Sheikh, hii si ndio hii receipt, si ndio invoice, si ndio nini?
Mm. Eh,
Naam, Uislamu ni njia halisi ya maisha.
ya maisha.
Sasa dada zetu, mama zetu wanaotutazama, labda wakichukua hata kama ni tabia 10, achukue 6 tu katika hizo za Kiislamu, wataweza kupata suluhisho.
Mhm. Eh. Aha. Mm. Mm. Katika hiyo Uislamu. Eh. Naam.
Moja wa tabia hizo ni kuwachagua marafiki.
Mhm. Kwanza marafiki.
Kuwachagua. Uislamu umetupa nafasi sana katika urafiki, sana kabisa.
Mm. Mm. Naam.
Na mtu yoyote yule katika Uislamu anapochagua sadiq ama khalil ambaye ni mbaya, wewe umeharibika.
Mm. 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 Aha. Mm.
Na moja katika vitu ambavyo vitawasaidia hawa ni kuwa na marafiki wazuri watakaowaelekeza kwamba wewe sasa hivi wafaa kufanya hivi, wafaa kufanya hivi.
Naam. Katika njia nzuri. Mm. Naam.
Kwa kukosa wale marafiki wema, ndio unapata mama ni single mother na anakaa na usingle mother wake, na anakuwa sasa ana attack sasa wale ambao wako katika ndoa, wale ambao wako na maisha mazuri na watoto wao.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Eh. Ndoa. Mm. Mhm.
Ndio maana siku ile tukasema ile hate na ile depression sasa inakuwa heavy in a way that anataka sasa withdraw kwa watu wengine.
Mm. Mm. Aha. Aha. Oh, kwa watu wengine. Aha. Mm.
Sasa ili mtu aweze kudhibitiwa, yafaa awe na rafiki.
Mm. Mm. Rafiki mzuri.
Nani unayemuita rafiki yako? I always ask this question to people.
Mm. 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 Mm.
Who is your friend?
Mm.
Naam, who is your friend?
Naam.
Unajua kuna friend na kuna real friend.
Mm.
Kuna rafiki na rafiki wa kweli.
Kwa kweli eh.
Naam, watu wengi ni marafiki kwa sababu we are partners in business.
Mm. Aha.
Kwa sababu huyu tumeunga pamoja pesa, tunafanya biashara, si ni marafiki.
Aha.
That doesn't determine your friendship.
Mhm.
Rafiki ni yule ambaye hukuambia ukweli pale anapoona ukweli.
Mm. Kweli eh.
Anakwambia bana, hapa Abbas umekosea na lazima urekebike.
Mm. Mm.
Na hata kesho ukirudi, hata ukimchukia atazidi kukwambia, atakwambia mpaka mwenyewe utajiuliza mbona huyu anakazana sana na hili jambo.
Mm.
Na ukiona umelifanya, kufata uwasia wa rafiki huwa unafanyikiwa iwapo atakuwa ni rafiki mzuri.
Mm. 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 Kweli eh.
Sasa hawa mama wanahitaji marafiki, na hao marafiki wazuri wanaowahitaji ni wale marafiki ambao either wana hofu ya Mungu katika roho yao ama wana experience ya maisha.
Wazuri. Mm. Mm. Mhm. Naam.
Either wana hofu ya Mungu katika roho zao ama wana experience ya maisha.
Ama experience ya maisha. Mm.
Watu wanasema hakuna mtu ana experience ya maisha, ni uongo.
Watu wana experience ya maisha wengi. Kuna watu wazima wana hikma ya mazungumzo, akikwambia fanya hivi, kweli ukifanya utafanikiwa.
Wengi. Eh. Mm. Unafanikiwa. Eh.
Naam, Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuwa anaumbwa katika, ukiwa unasoma katika milango za iman, Allah subhanahu wa ta'ala created sources and bases that we find knowledge through those sources and bases so that we can live our daily life.
Mm. Mm. Mhm.
That's the experience that we're talking about.
Mm.
Kama unataka experience, kuna source Allah ameziweka.
Mm.
Moja katika source hizo ni akili, masikio, macho.
Ehe.
Those are knowledge sources Allah ameziweka. There is a very huge purpose over there. Kwa nini zimewekwa? Na katika source mojawapo ya kuweza kuishi vizuri katika dunia ni urafiki.
Rafiki.
Na katika marafiki kuna wale wana hikma na kuna wale ni marafiki wa intentions.
Mm. Mm. Mm.
Yani mimi nataka niwe rafiki yako kwa muda fulani, liwe hivi na hivi. Kwa hiyo hawa single mother popote walipo, tiba yao ya kwanza wachague marafiki.
Yeah. Mm. Mm. Kwa hiyo mm.
Yule anayekwambia wewe una stress sana bana, tukalewe.
Mm. Mm.
Wewe una stress sana bana, tutafute wanaume tufanye hivi.
Huyo sio rafiki.
Huyo sio rafiki.
Mm. Kwa hiyo solution ambayo nachagua marafiki kwanza.
Chagua marafiki kwanza.
Tena sio rafiki tu, rafiki wazuri.
Rafiki wazuri.
Bimaana kwanza baada ya nishakuwa single mother sasa ndio uchague sasa marafiki.
Naam, naam, marafiki.
Aha.
Kwa sababu pia katika wale marafiki hawa watoto wako watawaangalia, kwa sababu mtu ukiwa na rafiki mzuri all the time, most of the time mtakuwa pamoja.
Mm. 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 Ah.
Naam.
Naam.
Sasa hawa watoto wataona mama ana watu aina gani.
Mm.
Afadhali, kwa sababu waweza kuwa umezaa katika njia sio, lakini usiwe na ile fikra ya kusema basi si nilizaa basi, la.
Mm. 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 Mm.
Huyu mtoto anahitaji malezi, na hakuna malezi makubwa kama matendo.
Bado. Mm. Eh. Hata wazungu wasema action speaks louder than words.
Than words. 100% right.
Naam.
Wewe ukiwa unafanya mambo biidhnillahi, hata mtoto ataona, atasema ah, huyu ndo rafiki ya madha, huyu ndo rafiki ya madha.
Mm. Mm. Mm.
Kidogo kidogo akienda na kuwa na wewe, ile kukuwa guided pamoja na huyu rafiki mzuri itawapa watoto wako malezi.
Naam. Mm.
Usidanganywe na marafiki wanaokwambia single mother ni raha, uko independent, uko hivi, you can get any man you want, you just look for money, it doesn't matter which way na nini.
Mm. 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 Mm.
At the end of the day inakuja tena ni same same situation, unakuwa uko roundabout.
Mm. Kwa hiyo inakuwa ni kitu cha mzunguko.
Aha, mzunguko tu hapo hapo, hakuna mahali unapoelekea.
Ah, kwa hiyo hauta move on.
Naam, huwezi move on
Itakuwa mambo itakuwa yani kama hata una lose hope ya life.
kabisa. Na ndio maana sasa wanawake lazima wajifunze kudecide emotionally,
Naam. Mm. Mm.
emotional decisions.
Mhm.
Unajua, nikisema emotional decision, kuna vile kidogo mtu anaweza akasema how do I decide emotionally?
Mhm. Naam. Mm. Mm.
Kwa sababu kila mwanadamu kila anachokifanya ni emotions.
Mm.
Ukiona mtu anatoka anaenda kazi because I love my job, it's a passion of my job and that's an emotion, si ndio?
Mm. Mm. Naam.
Sasa mwanadamu ikiwa atakuwa hawezi kudecide emotionally kwamba sasa nina hasira, how do I work?
Mm. Mm. Mm.
Ukishakuwa na hasira alafu utumie ile hasira as your emotional drive, utakosea.
Mm. Mm.
Lakini mtu akiwa anajua kudhibiti ile hasira yake, mtu anajua kudhibiti ile hasira yake, manake he knows how to decide emotionally.
Mtakosea. Mm. Kudhibiti. Eh. Aha. Eh. Naam.
Sasa wanawake na wanawake wanaweza hilo kutuliko hata sisi, lakini kwa sababu wameshajazwa vichwa, washaonyeshwa another way round, sasa inakuwa ni ngumu kwao, na nafsi huwa inajifunza kile kitu unachokizoesha.
Mm. Naam. Aha. Na kwangu. Mm. Naam.
Ha?
Mm.
Mtu akishazoesha roho yake na nafsi yake ya kwamba mimi ni mtu wa kukasirika tu, utaishi hivyo.
Mhm. Eh. Taishi.
Mimi ni mtu wa kuachwa tu, utaishi hivyo.
Mm. Taishi hivyo.
Mimi nimeumbwa kuwa single mother, utaishi hivyo.
Naam.
Lakini nafsi yako ukishaizoesha kwamba unaona hata swala, Sheikh, ukiwa we ni mgumu wa kuswali, eh?
Mm. Mm. Aha. Mm.
Hiyo swala inakuwa ngumu sana ukishaswali mara ya kwanza, lakini kila ukifanya training, umeswali leo rakaa moja mfano usiku umesimama qiyamul layl, baadaye utajikuta sasa imekuwa ni routine, it's easy, ni vyepesi.
Eh. Mm. Kwa hiyo inaanza kuwa wepesi. Mm.
Sasa women needs to know how to decide emotionally.
Mm.
Lazima wajue kwamba huyu sio, huyu ndio, na wanajua vizuri kwamba huyu rafiki yangu anaponipeleka sipo.
Mm. Sio. Eh. Naam.
Kwa hiyo lazima watafute marafiki wazuri popote ulipo.
Rafiki. Mm. Kwa hiyo hiyo ndio solution number one.
Solution number one,
Mashaallah. Kwa hiyo solution number one, tafute marafiki wazuri.
watafute marafiki walio wema.
Nafikiri unasikiliza mtazamaji ambayo unatufuatilia.
Naam,
Hii tunazungumzia solution ya single mother. Manake Kweli kuna matatizo mengi, na kama vile tulisikia dada pale amezungumza, nafikiri ilikuwa ni clip moja, kuna nyingine ilikuwa karibu dakika 20 na kitu.
Naam.
Ukisikiliza unajua kweli kuna matatizo kwa wengi, japo hawazungumzi.
Haq.
Kwa hiyo leo tulikuwa tunazungumzia namna gani ya wale single mother watapata solution. Solution number 1, chagua rafiki.
Naam.
Ukipata rafiki mbaya atakuelekeza pabaya. Ukipata rafiki mzuri ambaye akhlaki yake ni nzuri, basi mambo yako pia na vile vile yatakuwa mazuri.
Mazuri.
Masha Allah.
Na katika kutafuta rafiki, akhi, nikimalizia, kuna hadithi moja mimi nilishangaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Naam. Naam.
Yaqulu Rasulu sallallahu alaihi wasallam yawm alqiyama, siku ya Kiyama ata Allah subhanahu wa ta'ala atawaona wale ashabi aljanna.
Allahumma salli wa sallim ala Muhammad. Naam. Naam.
Naam, lakini min ashabi aljanna kuna wale ambao watakuwa sura zao zinaonekana hawana furaha sana.
Naam.
Sayasaluhum Allah, Allah atawauliza, ma bikum, nini nyinyi shida, mbona mko hivi wanyonge wanyonge?
Aha.
Watamwambia, ya Rab, mimi nina rafiki yangu fulan fulan, sijamuona peponi, huenda yuko motoni.
Aha.
Na Allah subhanahu wa ta'ala, sababu ya kutupa janna si ni kuturidhisha?
Nikutuliza.
Sasa ili uridhike, Allah subhanahu wa ta'ala atamtumia yule rafiki yako wewe kukutoa wewe motoni.
Masha Allah.
Unaona impact ya rafiki mzuri?
Yeah.
Rafiki mzuri ana impact kubwa sana, kubwa sana.
Ana impact. Aha.
Na ukiangalia watu wote waliofanyikiwa katika maisha, they have those whom they call real friends.
Aha. Real friends.
Yule anakuchanua, anakuchana, na kuonyesha hapa la, hapa sawa, hapa.
Aha.
Na hao watu mara nyingine ni watu ambao sio hadhi zetu.
Naam.
Muda mwingine ni watu sio hadhi yetu.
Hadhi yetu.
Mfano unaweza kuwa wewe una gari lakini yeye anauza mboga. Naam, unaweza kuwa wewe unafanya kazi ofisini lakini yeye anaendesha matatu, ama ni kivyovyote vile.
Yeah.
Muda mwingine utapata sio hadhi yako kabisa, yani huo utatembea, wewe utakuwaje rafiki mbali mbali, lakini ukapata yule ndo rafiki kweli, anakwambia ukweli.
Kwa mbali, maisha mawili mbali. Naam. Kweli.
Kwa hiyo hawa dada zetu tunaomba Allah wafanyie wepesi, lakini na nyinyi fanyeni jitihada kutafuta marafiki wema.
Anakuelekeza pazuri. Naam. Amin, amin. Naam.
Wengi walioko karibu yenu wanaoonyesha kwamba ni marafiki zenu, they have their own interests. Lakini iwapo utataka kumjua rafiki mwema ni pale unapoona unaongozwa katika njia iliyokuwa sahihi.
Naam. Naam.
Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni hawa wanawake kuanza kujua ya kwamba wao they need to make a bigger sacrifice for those ones they are raising.
Aha. Aha. Hiyo namba 2.
Hiyo number 2.
Wanafaa kujua they need to make a bigger sacrifice.
A bigger sacrifice, sio a bigger sacrifice for those ones they raise.
Kwa wale wana raise.
Why? Because they don't need them to be like them. Hawataki hawa waje wawe kama wao.
Aha.
Sasa hii sacrifice, mimi nazungumzia sacrifice, naigawanya sehemu tatu.
Aha.
Sehemu ya kwanza, sacrifice ya kwanza ni sacrifice ya muda, time.
Time kwanza.
Sawa? And it is hard a single mother to give children time. Though even if it's hard, yes, money is very important to look. Ni vizuri kutafuta pesa, lakini muda kwa wale watoto ni muhimu.
Naam. Aha.
Na huu muda unapoupata na watoto wako, jitahidi sana ili upunguze ile stress na nini na nini, waongoze katika njia sawa.
Aha. Naam.
Siku moja nilikuwa nimepanda public transport, nimeenda tu sehemu, nikasikia jamaa mmoja anasema, mi nilikuwa nimepotea sana, so if you want to raise your child asikue kama wewe, nilisikia tu, if you want to raise your child asikue kama wewe, mkuze tu mambo ya dini tu, muache huko, baadaye atajua mwenyewe.
Naam.
Unaelewa that statement?
Unaelewa.
Mkuze tu mambo ya dini afu muache huko, wewe usishughulike na yeye.
Aha. Huko huko. Aha.
And that's right. 100% right. We huwezi mfunza mtoto kukupenda kama anaweza kumfunza Allah. Allah anaweza kumfunza mtoto mahaba ya baba, dunia, kila kitu.
Jamani.
Manake we mtoto wako muelekeze kwenye dini, ushamaliza.
Bas.
Unataka nini tena?
Hakuna.
Kwa sababu dini na kila kitu, hautaongea tena.
Ina kila kitu. Shakamilika.
Lakini sasa shida ya hawa single mothers wengine ni kama vile ukhti alivyosema ya kwamba wanadharauliwa muda mwingine, hata mtoto anapelekwa madrasa anaulizwa baba yako yuko hapa, sasa sina baba.
Ah.
Hata muallim yule naye anaanza kumdharau mtoto.
Ah.
Makosa makubwa sana.
Naam.
Hata kama makosa yalitokea ni ya mama, mtoto lazima apewe nafasi yake katika jamii, lazima aheshimiwe, ahurumiwe, aangaliwe kama watoto wengine.
Eh. Naam.
Mashaallah.
Sasa huyu mama lazima aandae bigger sacrifices, which is the one is time.
Ko.
Give those children time.
Aha.
Waelekeze katika mambo, waingize kabisa katika mambo ambayo hata wewe ulikuwa huyajui. Ukisikia kuna kitu cha maana ambacho inabidi watoto wako wajifunze, wafundishe hakadha kadri ya uwezo uliokuwa nao, kwa sababu kumbuka una play part ngapi?
Wapeleke. Aha. Mashallah. Mbili.
Part zote mbili, baba na mama.
Baba na mama.
Wewe ndio mzee. Sasa ili hiyo pati ya mzee na pati ya mama yote ikusanywe, wewe mpe Qur'ani. Sijui nielewa?
Nishakuelewa. Yaani shampa
Ili pati zote baba na mama ikusanywe yote, malezi yapewe, mpe Qur'ani tu, alafu umwache
Kwa mara moja. Yaani ukitaka kugonga ndege mbili kwa jiwe moja, patie Qur'ani.
khalas,
Tamuongoza.
mpe tu. Ama kama wewe si Muislamu, mpe tu mafunzo ya Kiislamu kidogo tu, khalas.
Mashaallah.
Unaelewa habibi? Hata kama wewe sio Muislamu, wewe uliza tu mashehe, Uislamu hapo unasemaje?
Anshaelewa vizuri.
Sawa, mwanangu atafanya hivyo hivyo. Wewe usisilimu, mpe hivyo tu. Hata kuna vitabu vingine vinazungumzia vizuri malezi ya watoto.
Kwa hiyo
Naam, kama kuna vitabu vya wenzetu ambao sio Uislamu, lakini kidogo mahali nyingine vina malezi mazuri, mtoto anaweza jifunza, mzazi unaweza ukajifunza kitu.
Naam.
Sema sehemu zingine pia huwa vinatuangusha, lakini sisi kwa ile Qur'an na sharaf ya Qur'an Allah aliyotupa, we are 100% sure that if you hand over the Quran to your child, umemaliza.
Kuisha, ushamaliza kazi. Hakika Qur'ani hii inaongoza katika ile iliyonyoka kabisa. Inna hadha alquran yahdi lillati hiya ahsan.
Yahdi hiya ahsan.
Tena ahsan anatumia nini?
Ahsan sio hasan, ahsan.
Si hasan, ahsan. Yeye anatumia ile ismu tafdhil.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Mashaallah, iliyo nzuri zaidi.
Unaona Sheikh, wewe ukimpa Qur'ani ya maisha huyu binti yako mpe Qur'ani, kijana yako mpe Qur'ani, hana baba ni sawa, Qur'ani itamlea
Naam, itamlea vizuri.
na wewe hautakuwa na stress.
Mashaallah. Naam. Mashaallah.
Inaeleweka habibi?
Ah, imeeleweka vizuri.
Sasa katika kasmi ya pili imeeleweka.
Hiyo point imeingia vizuri.
Naam.
Nafikiri mnasikiliza vizuri. Kwa hiyo nafikiri ya pili ni hii. Kwanza ni kwamba single mother a sacrifice more time, na ili kuziba ile pengo ya baba na mama, amuoneshe dini, ampe dini yani, na dini hiyo ataipata wapi? Kwa kuielewa Qur'ani.
Naam.
Sasa ukimpa Qur'ani, basi yeye ashaongoka na mambo yamekuwa mazuri, kwa sababu Allah shasifu Qur'ani hii inaongoza mtu katika jambo ambayo ni bora zaidi.
Mambo yake yameshaisha.
Kwa hiyo nafikiri hapo tunaelewa vizuri mtazamaji. Masha Allah, ndugu yangu.
Alafu kismu ya pili sasa kwenye ile bigger sacrifice yenye tunasema ni hiyo, mpe Qur'ani, yani time, alafu hiyo time uicover na kwa hiyo Qur'ani.
Naam. Aha, ya pili. Maana kulikuwa ya kwanza ni hii, mpe Qur'ani. Aya, ya pili sasa uikave kwa mambo matatu.
Sasa qismatu thani, qismu ya pili ni wewe kama vile mama kutafuta sasa solution ya kutoka katika usingle mother,
Aha. Aha. Naam.
kutafuta solution ya kutoka katika usingle mother, na hakuna solution nyingine, an-nikah,
Solution. Naam. Ni nikah.
ni ndoa. Nieleweka habibi?
Naam.
Wanawake wengi, ukhti alisema katika maneno yake, sijui kama ulimsikiza, amesema muda mwingine hata unaolewa na mume, baadaye yule mume inakuwa sasa kwa sababu yeye hataki, mfano wale watoto hawapendi, sasa hata na wewe anataka uwatenge wale watoto wako, na ni vigumu sana mwanamke kuwatenga watoto wake, haiwezekani.
Naam. Aha. Naam. Na hii ngumu inawezekana. Naam.
Sasa iwapo wewe utakuwa huwezi kuwatenga, huyu mwanaume huenda na yeye ndio anavyotaka hivyo, mwisho wa siku mmeachana. Baada ya kutengana tena umerudi katika single mother na mzigo mwingine, huenda tena umetoka na mimba nyingine.
Haya. Sasa inakuwa shida juu ya shida.
Aha, alafu sasa baya zaidi ni kwamba yule sasa alokupa tena hiyo mimba, na yeye haoni uzito kwako wewe mama kulea huyo mtoto, kwa sababu si una wengine ulikuwa unawalea.
Anaona pia hii utalea.
Naam, hiyo pia sitawezekana. Sasa hawa wanawake suluhisho kutoka kwenye usingle mother kuolewa wanaipata namna gani?
Naam.
Ni jambo moja tu, haina mambo mengi, ni jambo hili moja tu.
Moja.
Wanawake wana tabia ya kuchagua.
Ah.
Wanawake wana tabia ya kuchagua, lakini kila insan iko na khiyar.
Ya kuchagua. Mm.
Allah ametupa khiyar, imma shakiran wa imma kafura, kullu shay'in bil khiyar.
Kila mtu. Mm. Mm. Mm.
Lakini kuna muda unapofika when you need something so bad, yes, na hicho kitu unachokitaka sana, you really don't need to choose, you just need to do it.
Mm. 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 Mm.
Sijui inaeleweka?
Naam.
Kuna time unaweza ukafika, mfano huna kazi, umefungiwa nyumba, tuseme for example, huna kazi, umefungiwa nyumba, upate hapo chini mtu anasema bana, mimi nataka mtu aniogeshe,
Mm. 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 Nyumba. Aha. Mm. Mm. Mfano. Mm.
aniogeshe, mimi nampa 10,000. Na unajua kweli 10,000 ukipata hii nyumba ushafanyaje?
Mm. Mm.
Ushalipa, utamwosha,
Naam. Namosha.
kwa sababu khiyar huna tena.
Eh.
Naam.
Eh.
Sasa kuna wanawake ambao ni single mother, alafu wamefikia ule umri tuliokuwa tunausema 35, 40.
Eh. Mm. Naam.
Acheni mambo ya kuchagua sana.
Mm.
No one is perfect.
Mm.
Unapokuwa unataka huyu, mimi nilikuwa nasema nikifika umri huyu hataweza kulea watoto wangu, huenda ni kijana mdogo, ama huenda huyu hana maarifa, huenda sijui huyu sijui, utaishia hivyo.
Mm. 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 Naam. Inafanyika kwa wengi ambao unapata hawajaingia katika ndoa, matatizo makubwa mara nyingi huwa kuchagua.
Naam,
Kuna watu ambao huchagua hata kabla hajakuwa single mother.
kuchagua, naam.
Hii ni pande zote mbili.
Naam.
Unapata mtu uchagua mtoto wa kiume akachagua mpaka akaishia umri umeenda hana mke, ama ukapata mtoto wa kike akachagua akachagua mpaka mwisho akazeekea ndani ya nyumba.
Naam.
Mambo ya kuchagua huleta.
Kwa sababu ya kuchagua.
Naam.
Kuchagua ni vizuri kwa sababu unaona hata Uislamu umetuwekea categories of women that we need to marry and men.
Mm. Naam. Mm. Naam. Naam. Naam.
Uislamu umetuwekea kabisa, lakini mwisho Mtume akasema fadhfar bidhati din taribat yadak, wewe shikamana na hiyo dini peke yake, mikono yako itasalimika.
Naam. Mm. Naam. Naam. Kuisha. Naam.
Sasa wewe mwanamke ambaye ni single mother, umempata mtu alhamdulillah, ana shahada yake, la ilaha illallah yake ipo, huenda ana wake watatu tuseme, naam, kwa mfano, hata huenda labda haujampata lakini umemuona yule mtu ukamtamani.
Mm. Mm. Naam. Mm. Mfano. Aha. Mm. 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 Ehe.
Naam, nini, Khadija radhiallahu anha, yeye ndiyo alitaka kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm. Aha.
Uharamu uko wapi?
Hamna.
Why do women think that if I come to you and say, can you marry me, it sounds different?
Mm. Mm. Mm.
It doesn't sound different.
Eh.
It's nature though.
Eh. Mhm.
Naam, kwa sababu wewe you're the one in need.
Mm.
At that point you never know. Maybe yule mwanaume unayemwambia naye alikuwa na hofia kwa sababu alikuwa nafikiri labda na wewe huwezi.
Mm. Mm.
Inaeleweka habibi?
Inaeleweka.
Yani hawa wanawake ikiwezekana muda mwingine wazungumze.
Mm. Mm.
Wafanye nini?
Wazungumze.
Wazungumze. Katika mazungumzo anaweza akaonekana katika picha kubwa mbili.
Mm. Ah.
Aidha huyu mwanamke anataka kunitumia, unajua wanaume tuna fikra hizo. Huyu sasa anataka kunitumia.
Ah. Naam.
Hawa watoto watatu mimi nitawapeleka wapi?
Mhm.
Naam.
Mm.
Fikra ya pili aweza akaonekana huenda huyu mwanamke sasa anataka kuniharibia maisha.
Mm. Mm. Mm.
Unaelewa?
Mm.
Lakini sasa wewe ukikaa ukifikiria kweli, kama nikah ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, inaweza ikaharibu maisha?
Mm. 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 Haiwezi. Kama ni amri Allah hawezi akakuamrisha chochote cha kuharibia maisha ama life ya bwana, yaani kuongoza pabaya, haiwezekani.
Allah anaweza akaamrisha kitu cha kuharibu maisha ya mtu? Haiwezekani. Na haiwezekani. Allah tabaraka wa taala yahdika ila siratin mustaqim, Allah huongoza katika njia iliyonyooka.
Mm. Ile nyoka. Naam.
Sasa Allah tabaraka wa taala akishasema hivyo, manake wewe mwanamke sasa ni nafasi kwako. When you get an opportunity, don't chase it.
Mhm.
Moja katika vitu vinaofanya wanawake wanafukuza opportunities ni ile qualities.
Mm.
Baba ya watoto wangu awe hivi awe hivi, huenda watoto wenyewe sio wake, huenda atalea tu.
Mhm.
Naam, maal asaf hata utapata huyu mwanamume ambaye amekuja sasa, huenda hata maisha yake sio mazuri kihivo.
Mm. Naam.
Inaeleweka?
Mm.
Sasa wewe usianze kuangalia zile qualities, uangalie kwanza hawa.
Mm. Nazotaka.
That's a bigger sacrifice that we are talking about.
Ehe.
Waangalie hawa, look at them like hawa wakipata mzee mwenye anaweza kuwanyosha sawasawa, will I be on a safer side?
Hawa kwanza. Mm. Eh. Mhm.
Kumbuka Bwana Mtume anasema kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyote ni wachungaji na kila mmoja ataulizwa kwa alichokichunga.
Wa kullukum mas'ulun riyati. Naam. Mhm. Naam.
Wewe mwanamke umepewa watoto, hata kama ni haramu ni halali, wewe ni mchungaji, lazim mas'ulun, lazima utaulizwa.
Mm. Mm. Naam.
Inaeleweka? Sasa katika hiyo tukisema kwamba bigger sacrifices ni hizo, kwa sababu mwanamke kuolewa na mtu ambaye unaweza kuwa mtu humpendi kivo, Afwan, lakini ukasema kwa sababu ya watoto wangu naolewa.
Inaeleweka vizuri. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Naam.
Naam, it's a sacrifice, kwa sababu mwanamke ameumbwa bilihsas, kwa hisia.
Naam. Mm. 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 Eh.
Sasa asipokuwa na zile hisia na changamoto kubwa, lakini sasa sisi wanaume Allah alitumba, mwanamke anaweza kuwa akupendi na akaolewa na wewe, lakini ukimfanyia mambo mazuri anakupenda automatically.
Mm. Mm. Naam,
Inaeleweka habibi?
Inaeleweka vizuri.
Sasa ndio jambo hilo, wanawake wafanye sacrifice ya kutafuta ama wanapopata wale wanaume kuja kwao wawe na ile njia nyepesi ya kuwakubalia waingie, ili hawa watoto waweze kufanya nini?
Mm. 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 Mm.
Waweze kupata malezi mazuri biidhnillahi taala.
Wapate kwa mtu wa kuangalia. Mtu wa kuangalia. Naam. Kwa hiyo ndio njia ya pili katika ile ya
Hiyo ndio njia ya pili. Katika ile ya kwanza, giving bigger sacrifices, offering bigger sacrifices.
basi.
Ya mwisho ni addua.
Mm. Dua.
Addua, ombeeni sana watoto wenu.
Mm. Mm. Mm.
Tunaposema kuombea watoto, wazazi wanafikiri mpaka watoto walete kwa mashehe waombewe, wafanye nini, ama wapelekwe makanisani.
Mm. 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 Mm.
Oh, la, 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 la.
Mm.
Hakikisha kula yaumin hujatoka nyumbani unaenda hasol zako, afadhali umemshika kila mtoto kwenye kichwa.
Mm. Mhm. Mm.
Tena usiombe dua nyingi, sema ya Allah muongoze mwanangu bas.
Mm.
E Mungu muongoze mwanangu, khalas.
Mm.
Usiseme maneno mengi, Allahumma hdihi au Allahumma hdaha, Allah muongoze huyu binti yangu, muongoze huyu kijana yangu.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Usiongeze mambo mengi, sijui mpe utajiri, mpe ni, muongoze tu, yatosha.
Bas.
Kwa sababu kila mwanadamu anachotaka ni hidaya, hakuna kitu kingine.
Hidayah. Mm. Mm.
Ukikosa hidaya, dunia imeharibika.
Naam.
Sasa katika hii ni bigger sacrifice in other way ambayo watu wengi hawawezi wakaona.
Mm. Mm.
Wewe unaweza ukaona kufanya dua kila siku haja kawaida sana, lakini nzito kuamka kila siku kujua kwamba it's my duty every single day, it's my routine to pray for my kids.
Mm. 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 Mm.
Wazazi wangapi wanafanya?
Ah, wachache, hata sijui, wachache sana, wachache sana, wachache, wachache.
Naam, wachache sana. Si unaona shekhe, nilikuwa nikisoma
Hata kwa katika ulimwengu ambao tuko saizi, ai, tusema zile labda 0 point, sijui kama imefika 1%.
sidhani wazazi waombee watoto wao dua.
Mm. Tunakaa tu maisha, tuendelee, enda shule, soma, utafanikiwa.
Alafu mtoto akishaharibika ndo unaanza kuwatafuta mashekhe.
Mm.
Wewe ulikuwa wapi kumwombea dua huyu?
Mm.
Nakumbuka nilivyokuwa nasoma tafsir, hata katika tafsiri ya Tabari, tafsiri ya Ibn Kathir, imeelezwa aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema mama yake na Maryam, bibi yake na Yesu, Khanata bint Faqudh, alivyomzaa Maryam alayha salam, alisema walaysa dhakaru kaluntha wa inni sammaytuha Maryama wa inni u'idhuha bika wa dhurriyataha minash shaitani rajim.
Mm. Mm-hmm. Naam. Mm. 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 Na. Na. Mm. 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 Eh. Mhm. Mina shaitani rajim. Mina shaitani rajim.
Dua hii huyu mama aliyoiomba kwamba na mimi namkinga huyu mwanangu na watoto wake ama na kizazi chake dhidi ya shaitani aliyelaaniwa.
Mhm. Na kizazi chake. Eh. Aha.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema katika hadithi, kullu mauludun yamassuhu shaitan, kila kiumbe huwa anapigwa na shaitani anapozaliwa, huwa anapigwa na shaitani.
Mm. Mm. Naam. Aha. Na shaitani. Aha.
Ndio baadhi ya vile vilio mnavyovisikia, mtoto anapigwa na shaitani, aidha kupigwa, baadhi ulama wanatafsiri kurambwa na shaitani, illa Maryama
Mm. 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 Mariama wa banaha. Naam.
wabnaha, isipokuwa Maryam na kijana yake.
Mm. Na kijana wake. Mm.
Kwa dua ya nani?
Dua ya nyanya Hana bin Faghudh.
Wazazi lazima wajue umuhimu wa maneno haya
Wallahi nimeteremka huyu mpaka kwa kizazi chake ambaye ni Isa bin Maryam.
mpaka kwa kizazi chake. Hata Isa alayhi salam si atarudi, watoto wale atakao wazaa wale, la yamassuhum shaitan, hawezi kuguswa na shaitani.
Eh. Eh. Mashaallah. Kwa dua ya Hana bin Faghudh.
Bint Faqudh, mama kwa mtoto.
Mm.
Wewe una nafasi kubwa katika maisha ya mwanao, nafasi kubwa sana.
Mm.
Moja katika nafasi hizo ni dua.
Mm.
Mtie mkono tu, mwambie Mungu muongoze mtoto wangu, muongoze mtoto wangu, ukhalas.
Mm. Naam. Mm.
Hiyo ni tiba ya pili.
Eh, tosh. Eh. Naam.
Naam, tuko pamoja.
Mm.
Tiba ya tatu ni sasa tunaenda kwa wanaume.
Aha. Mm.
Hii kama wewe ni mwanamke unatazama, naam, uishare kwa wanaume wasikilize maneno haya.
Mm. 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 Aha.
Wanaume wawe wanaume, men should be men.
Mm. Men. Mm.
Na hapa panahitaji kuwekewa mkazo zaidi, kwa sababu leo hatuna tena wanaume in the society hadi.
Mm. Mm.
Wallahi, we no longer have men in our society.
Eh. Mm. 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 Mm.
That's the truth.
Aha.
Because ukiangalia the definition of a man and the definition of a male, two different things.
Mm. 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 Aha.
So most of us, we are males but not men.
Mm. Mm.
Habibi, ukiangalia masahaba radhiyallahu anhum ajma'in walikuwa wanaoa lillah.
Mm. Naam.
I marry this lady for the sake of Allah.
Yeah.
Unajua, when we say you're marrying someone for the sake of Allah, it sounds weird.
Mm.
For the sake of Allah, how?
Mm.
You don't love me?
Mm.
Hunipendi?
Mm.
Is that why unasema for the sake of Allah? No.
Mm.
Kama mimi nitakuoa kwa kukupenda wewe, mapenzi ni kama iman, yazidu wa yanqus.
Mm. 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 Wayankus. Yeah.
Na watu siku zote huwa wanaachana kwa sababu ya yale mapenzi yanapofika mwisho,
Mm. Mm. Naam.
yale mahaba yanapofika kikomo, watu wanafanya nini?
Wanaachana.
Lakini nikiwa mimi nina mahaba ya dhati na Allah na nimemuomba Allah kwamba ya Rabb, naenda kumwoa fulani kwa sababu yako na msitiri fulani kwa ajili yako, hamwezi mkaachana nyinyi, hamwezi.
Mm. Ah, mwezi. Mm.
Kwa sababu kila utakapokuwa nakosea, ukitaka kumfanyia vituko, unakumbuka Allah subhanahu wa ta'ala hataki hivi, Allah hataki hivi, unajirekebisha.
Mm. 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 Hataki hiyo. Kwa hiyo unajirekebisha hata mwenyewe. Eh.
Ndio kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni mbora kwa watu wake.
Mm. Mhm. Mm. Kwa watu wake. Mm.
Maana yake khairukum inda Allahi, mbora wenu mbele ya Allah, khairukum li ahli, ni yule mbora kwa watu wake.
Mm. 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 Ya, Ah.
Wanavyokupeleka wale watu wako ndo hivyo wanavyopelekwa mbele ya Allah tabaraka wa taala.
Mm.
Wanaume, men should be men.
Mm.
Men should be men. Wanaume sio kuvaa suruali, kuvaa kanzu, kuvaa kilemba, mwili mkubwa kama mimi hapa wakadhalika. That doesn't define a man.
Eh.
Naam, mwanaume ni katika kufanya, mwanaume lazima ajue katika kufanya mambo yake ni kujua ya kwamba mimi ndiye yule kiongozi, nilipewa mamlaka na Allah, na ile mamlaka uliopewa sio mamlaka ya khiana, kuwa khain hawa wengine, kuwadidimiza, kuwa la, ni mamlaka ya kuwanyoosha, kuwaongoza hawa.
Mm. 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 Mm.
Ndio maana ya mwanaume.
Naam.
Wewe ukishakuwa mwanaume ambaye ukitaka kuoa mwanamke for example, unajua wanaume wengi sana kwa sababu ya kutokuwa wanaume halisi tumetoka katika mustawa wa unapokuwa unataka kuoa unamwangalia mwanamke in another perspectives, urembo nini, vitu kama hivyo, eh?
Mm. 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 Anafanya kazi.
Anafanya kazi wapi, anafanya hivi yani
Siku hizi ndio hivyo.
hata nafikiri masahaba wangekuwepo sasa, sisi tungekuwa sote tunavaa abaya na buibui, sote tungevaa, kwa sababu hatuna tena wanaume.
Eh. Eh. Eh.
Hawa wanawake at times they complain, they are right, there is no men.
Mm. Mm.
Na shida yao sasa, na wenyewe wakishapata wanaume wanashindwa kujua hivi ndio mwanaume anafaa kuwa.
Eh. Naam.
Mimi I always tell people, kama wewe ni mwanaume kamili, kama wewe ni mwanaume kamili, oa.
Mm. Mm. Mwanaume kamili. Mm.
Kama una mke mmoja, wewe ni mwanaume kamili, ongeza.
Ongeza.
Kama ni mwanaume kamili, ongeza tena. Kama mwanaume kamili, ongeza wanne. Anta rajul.
Naam.
Inaeleweka shekhe?
Inaeleweka.
Tukipiga mahesabu, labda watu sasa wangeoa wanawake wanne wanne sasa, mi sidhani tungekuwa hata na malaya barabarani,
Eh. Mm. Mm. Kweli.
sidhani
Na hii kesi ya single mother pia naona.
ingekuwa hamna.
Sasa ungekuwa wapi?
Hakadha wangekuwa wapi?
Eh. Mm.
Sasa wanaume lazima wajikite katika ule uume wao, being men, they supposed to stand as men, waseme la, kwa sababu wanawake ni dhaif, we all know that.
Mm. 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 Mm.
Wanawake ni dhaif, dhaif, dhaif. Wallahi hawa hawajiwezi bila wanaume, hawawezi.
Mm.
They also know
Mm.
mwanamke bila mwanaume, she knows she's nothing, she needs a support, na ile support isipokuwa ya mwanaume haiwezi.
Eh.
Ndio maana ukiona watu hawa wanaofanya mapenzi ya jinsia moja, naam, Mwenyezi Mungu aongoze, na wakishindwa kuongoka Allah wachome.
Mhm. Mm. Naam. Mm. Mm. Mm.
Sema amin.
Amen.
Kwa sababu ni laana.
Hata juzi nafikiri imekuleta mambo mengi sana.
Na
Imeleta mambo mengi. Hata leo ni vile tulikuwa tunazungumzia hii, pia ile tungekuja kuangazia, maana kitu kinasumbua tuseme ulimwengu saizi. Ukiangalia katika clips Tanzania kuna matatizo hayo, mashehe kina nani naona wanazungumza hapa naye hivyo hivyo. Pia mashehe juzi nimekutana hata mahali mashehe kuzungumzia habari hizo hizo.
Ni hivyo hivyo. Ni muhimu kuyazungumzia. Kwa sababu gani mimi nimeileta hiyo?
Aha.
Ukiangalia vizuri, wenyewe kwa wenyewe wakikutana, huyu anaweza kaitwa sijui lesbian, sijui yule akaitwaje, lakini wakipata mwanaume na mwanamke ambao wanapendana, wanasema those people are straight.
Mm. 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 Just straight.
They are straight.
Straight.
Wenyewe wasema, what's the meaning of straight?
Aha. Mm. Yani wako kwa njia yani sasa ndio sawa.
Wako sawa. This is how humans supposed to be.
Kwa hiyo na maisha wako crooked.
Crooked already. They know themselves that sisi akili zetu sio sawa, tuna matatizo, that's why we like this.
Kweli.
Yes.
Straight miaka wako sawa.
Ah, wako sawa, they are normal.
But this one they lazima wao ni crooked ama abnormal.
Yes, obvious.
Wao kabisa wenyewe wana matatizo.
Naam, sasa mwanamke akitaka msaada, ndio maana sasa hata jamii itaendelea kuharibika iwapo watu watakubali mambo kama haya, kwa sababu mwanamke akiwa anataka support aipate kwa mwanamke mwenzake, hawezi wakainuka kwenda mahali abadan abadan.
Mm. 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 Mm.
Ama mwanaume atake support aipate kwa mwanaume mwenzake, hawezi kuinuka abadan.
Mm. Mm.
Mwanaume ahitaji support ya mke na mwanamke anahitaji support ya mwanaume abadan abadan.
Mm. Mm. Naam.
Hivyo ndivyo Allah alivyoumba.
Naam.
Kwa hiyo wanaume, you are supposed to be men.
Mm.
Oweni wanawake lillahi taala, msioe wanawake kwa uzuri wao, kwa urembo wao, kwa sababu ya kazi zao, mashilingi yao waliokuwa nayo.
Mm. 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 Aha. Aha.
Wewe mwanamme unategemea mashilingi ya mwanamke.
Mm. Mm.
You are a man.
Na bado unajiita mwanaume.
You say you are a man and still unategemea.
Mm. Mm.
Kuna ile kutegemea na kupewa, two different things.
Eh.
Mke wangu aweza kuwa afanya kazi akaniletea kizawadi, alhamdulillah.
Mm. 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 Sawa.
Lakini wewe unakuwa rent italipwa, mama watoto si anafanya kazi, na wewe unasema wewe mume.
Mm. Hamna.
La, wewe si mume Sheikh.
Naam.
Ndio maana hata Khadija radhiallahu anha alivyoolewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, she handed over everything to the Prophet.
Mm. Mm. Allahumma salli ala.
Kila kitu, biashara zote Mtume endesha wewe.
Mm.
Kwa sababu gani? She knew this is a man.
Mm.
Alijua huyu ni mwanaume. Leo nani mwanamke anaweza fanya hivyo?
Hamna.
Akachukua mali zake, mume wangu wewe endesha sasa kila kitu.
Mm.
Kwa sababu gani? Anajua, unajua sisi wenyewe sio wanaume kamili.
Mm.
Ukiwa mwanamume kamili huwezi ukategemea mwanamke mashilingi na kadhalika, iwapo itakuwa kuna pale pengine ni dharura, kuna pale pengine ni udhaifu, huenda wewe ni mgonjwa, huwezi ukashughulika kufanya kazi na hali kadhalika.
Mm. Naam.
Lakini iwapo utakuwa na afya, you supposed to stand as a man to feed your family because it's your obligatory as a man.
Mm.
Unapokuwa umesimama kama mwanaume katika kufeed ile familia yako, tayari umejijengea kile kizingiti tunachosema a man.
Aha. Mm. Mm. Mm.
Hapo sasa ndo umesema wewe ni mwanaume. Kama unaweza leta shilingi 2, mke wangu hii kanunue spinach, shilingi 20 mke wangu hii kanunue sukuma, wallahi wewe umebarikiwa na Mungu.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Wewe ni mwanaume umebarikiwa na Allah tabaraka wa taala.
Mm. Naam.
Na ukitaka kuona kwamba mtu amebarikiwa ni pale unapoona mkewe, watoto wake, they depend on him.
Mm. Mhm. Mm. Ah.
Ukitaka kuona wewe uko na baraka ni pale unapoona mtoto wako akiwa na shida, dadi, mke wako, mume wangu nina hivi na hivi, wewe umebarikiwa.
Mm. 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 Mm.
Lakini ukiona hata wakiwa na shida wanajimalizia wenyewe bila hata kuhusishwa,
Mm. Ah, wewe una chako.
wewe umri wako hauna baraka bana. Na kama hakuna chako, baraka itatoka wapi?
Ah, walai.
Naam. Sasa katika hili tunawahusia sana wanaume wanaotazama hii, tafadhal tena sana, kuweni wanaume, go back to your reality, To your nature.
Eh. Mm. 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 Go back to your nature. Yani a man, you should always be a man.
A man,
Men, be men.
ndo maana yake men be men.
Eh, be men. Bas.
Acheni kusema wanawake wameharibika. Wanani walioharibu?
Eh, eh.
Si ni nyinyi?
Kabisa.
Sisi ndio tulioharibu wanawake.
Eh,
Ukiangalia makampuni yanayotengeneza mafuta, yanayofanya nini, madirectors ni wanaume, wenyewe ni wanaume, mabillionaires duniani ni wanaume.
eh. Mm.
Wao ndio wanawapatia wanawake kufanya promotion za uchi.
Mm.
How do you expect them kuongoka na nyinyi? Nyinyi wenyewe, sisi wenyewe tunajua wanawake ni hivi, wamekunjwa.
Mm. Mm.
Naam, wamefanyaje?
Eh, wamekunjwa.
Wamekunjwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm.
Hawawezi kuwa straight, never.
Hawezi kuwa hata ufanye nini.
Mtu ambaye anaenda service every single month, what's the meaning of that? Allah keeps refreshing them every single month.
Kwamba you are not nini, bado hujakamilika, una shida.
Yes. Hawa hawako sawa vizuri. Ndio maana hata talaka hairuhusiwi kutoka mwanamke akiwa katika siku zake. Ukitoa talaka mwanamke akiwa katika siku zake, huyu mwanamke anarudishwa, kwa sababu in that moment hayuko stable.
Hayuko stable, eh.
Anaweza kusema chochote, anaweza kufanya chochote. It's just similar when they are pregnant.
Naam.
Sasa Allah subhanahu wa ta'ala amekupa wewe uwezo wa kuweza kumuongoza huyu mwanamke, and still wewe sasa ndo unataka, wewe umepewa madaraka, alafu madaraka unayachukua unampa yule ambaye umepewa madaraka kumuongoza.
Hai, mambo yataharibika.
Mambo yataharibika lazima.
Mambo yataharibika.
Ndio maana nimeona juzi rais wa Kenya amesema maneno mazuri sana, akasema ya kwamba itakuwaje mwanaume aishi bila mwanamke? 100% right.
Naam.
Itakuwaje mwanaume aishi bila mwanamke?
Mwanaume aishi bila mwanamke.
Haiwezekani, kwa sababu huyu mwanamke atakutengenezea wewe kuwa mwanaume kamili, na huyu mwanamke naye pia ili ajione kuwa I am a woman, she needs a man.
Naam.
Sasa hawa wanaume, oweni wanawake lillahi ta'ala.
Naam.
Unapokuwa umeoa mwanamke kwa ajili ya Allah, mtaishi sana, and the goals will be different.
Naam.
You know, every couple has goals. Ukiuliza couple nyingi, what are your goals? Watakwambia tupate familia nzuri, tupate pesa nzuri, tuzikane. That is not a goal.
Tujenge nyumba tuishi basi.
Ukishaoa mtu lillah, goal yenu ni nyinyi mjenge manyumba yenu peponi, sio tena hapa.
Si hapa.
Because ukishaoa mtu lillah, hapa imeisha. You will never separate.
Mnaanza jenga akhera yenu.
Mnaanza jenga akhera yenu, sio dunia tena. Wale ambao wako na goals za duniani ni wale ambao hawana malengo sahihi. Lakini yule ambaye ana malengo sahihi, najua huyu namuoa na insha Allah nataka niingie naye janna.
Mnaanza jenga janna pamoja.
Naanza jenga janna. Unaelewa habibi?
Mashallah, naam, nimekuelewa.
Sasa katika hali kama hiyo, wanaume waoe lillahi ta'ala. Na huwa wengi hawajui kwa sababu gani watu wanaoa. People think people marry for love. And then at the end of the day, they come and find out that love no longer exists. So they have to separate and find another love. Marry for the love of Allah. Oa kuplease Allah. Ukioa kuplease Allah, utalea kuplease Allah, utatunza mkeo kuplease Allah, utajali familia yako kuplease Allah, na siku ya kiyama utaingia peponi kwa sababu hiyo.
Naam.
Lakini ukioa for beauty, ukioa for money, ukioa for so much emotions na nini, umechemka, unajua kuna ile nimechemka, nataka kuoa, nataka kuoa, nataka kuoa, boom, nimeoa.
Yeah.
Utakosea shekhe.
Takosea.
Oa lillah, oa kwa ajili ya Allah.
Naam, mashallah. Ya Allah.
Tiba ya mwisho, wanawake hawa ambao ni single mother wanapokuwa wameolewa, stop comparing. Stop comparing and know that kila mwanaume duniani ana kasoro yake.
Naam.
Kila mwanaume duniani, kwa sababu ukhti amesema yaweza fika pale umeolewa pale, alafu tena huyu mwanamume hapendi wale watoto wengine, huenda ndo kasoro yake.
Ana kasoro. Yeah. Naam.
Naam, huenda ndo kasoro yake.
Ndio kasoro yake.
Sasa we unaidhibiti namna gani hii kasoro? Na wakumbusha. Allah anasema wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha.
Naam.
A woman ndiyo source ya sakina.
Naam.
Asikudanganye mtu. Ndio maana Allah alivyokuwa anazungumza katika suratu Yusuf alisema namna gani? Inna kaidakunna adhim. Huyu mwanamke akiamua kukupanga utapangika.
Utapangika. Hata ukisema upangwe
Allah kashasema. Wewe niambie udhaifu gani mwingine wa mwanaume duniani wewe unaojua duniani?
Ungetaje udhaifu wa mwanaume ni mwanamke ndio inatuweza.
Mwanamke ndo alimtoa peponi Adam alayhi salam.
Tusema mali si sana.
Mali si sana, kwa sababu kuna mtu ambaye iko na mali lakini ile mali haioni ikiwa ana tatizo la mapenzi, huwezi ona.
Lakini mara ni sawa. Hawezi ona.
Unajua,
Na yote unatafuta kwa sababu mara mingi unapata ya mapenzi na kuangalia nyumbani.
aha. Na mara nyingi ukimuuliza kila mwanaume, labda awe mnafiki, lakini ukimuuliza kwa nini unatafuta sana pesa, behind the curtain kuna mwanamke anatafuta ili huenda
Na hata unaniambia hivi na nikumbusha kuna bwana mmoja siku moja tukiwa bado ananiambia hivi, Aambia kama si hawa wanawake ambao tuko nao tumeweka manyumbani na watoto, anasema hakuna mwanaume hata mmoja angejenga nyumba.
Ya nini?
Wanaume wote wangeishi juu ya mti.
Kwa nini tujenge nyumba sasa? Ya kazi gani?
Maana hii mbio yote tunafanya ni family.
Yes, we make shelters for them.
Nini ni family?
Ni family, brother.
Nini ni family? Anasema kama si hiyo, hakuna mwanaume angefanya bidii chochote.
Hakadha.
Tungekuwa tunaishi juu ya miti.
Sasa mwanamke akishajua yeye ni udhaifu wa mwanaume, yani yeye ndiye anaweza akamletea mwanaume kunyooka.
Naam. Mm.
Unajua kuna jamaa mmoja nimemsikia anasema, alimwambia kijana yake, do you want to know if you are a real man?
Mm. Mm.
Kijana akamwambia naam. Akamwambia marry. Oa. You want to try your manhood.
Ndio utajua. Mm.
Wewe ni mwanaume kabisa, oa.
Mm. Mm.
Ukiwa ndio maana hata unapata Waarabu walikuwa na tabia, mtu kama hajaoa haongei.
Mm. Naongei. Mm. Bado.
Hujaoa in a society you don't talk because you're not a man.
Hata saizi kwingi uweze enda mahali watu wako wanataka kuongea maneno ya maana, haujaoa, hata ile nira yako haibebi na uzito, ichukuli na weight yoyote.
Hata sasa hivi kwingi. Alafu na wao waanze kuleta rai. Haichukuliwi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kipimo cha mwanaume ni familia and responsibilities.
Mm. Mm. Familia. Mm.
Ndio kipimo cha mwanaume. That's why you weigh who's a man.
Mm.
Kuna wanaume hapa nje shekhe, wanasukuma mikokoteni kutwa jasho, huwa unaona barabarani mpaka unawasikilia huruma, lakini yeye mwenyewe hajisikilia huruma.
Mm. Mm. Ajisikilie, anasikilia huruma, ndio anafanya hivi bidii.
Kuna wale anaowasikilia huruma wale, anasema mke wangu atakula wapi, atalala wapi, lakini sasa kile kidogo anachokileta maal asaf they don't appreciate.
Mm. Mm. Mm.
Sasa Allah shasema antum, nyinyi wanawake ni sakina, ni utulivu.
Mm. Mm.
Wewe unataka kupinga wewe mwanamke sio utulivu?
Nawezi.
Wewe mtulize huyu uone kama hatapenda watoto wako. Habibi, wewe mtulize mumeo uone kama hatawapenda watoto wako.
Naam. Mm.
Kwani Mtume hakuwahi oa mwanamke ambaye ana mtoto ambaye sio wake?
Yaani wengi wengi.
Rabiba alikuwa si ni mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mtoto wa kando, na aliwapenda sana.
Mm.
Kwa sababu gani? Tusiseme kwa sababu alikuwa ni Mtume, la shekhe.
Mm. Mm.
Wanawake waliotambua kwamba wao ni source ya furaha ya mwanaume, wanajua mambo wakiyafanya yale, wallahi unatulia.
Mm. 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 Mm.
Na hata unajua shida yetu sisi wanaume ni moja.
Mm. Aha.
Wanaume huwa hatupendi sana kama wanawake, kwa sababu hata Mtume amesema percentage ya wanawake ya kupenda ni 99, yetu ni 1 ya hisia, ihsas.
Mhm. Ni one. Mm.
Wanaume huwa hatupendi sana kama wanawake, kwa sababu hata Mtume amesema percentage ya wanawake ya kupenda ni 99, yetu ni 1 ya hisia, ihsas.
Mhm. Ni one. Mm.
Lakini sisi wanaume tukishampenda mwanamke huwa tunawapenda na kila kitu chao, with everything, with all them.
Mm. Mm.
Ndio maana unaweza kuta mwanamke akimpenda sana mwanamume akimpenda sana mwanamke, tunaweza kusema ule karogwa, utambebea mizigo, utambebea kibeti, utambebea nini.
Mm. Eh.
Watu watasema huyu kachanganyikiwa.
Mm.
Kuna mtu kamchanganya, kwani shida iko wapi?
Eh. Ndio hiyo.
Kuna mtu kamchanganya.
Kamchanganya. Mm.
Sasa wanawake lazima wajue kwamba wao ni source ya peace, ya sakina.
Mm. Mm. Aha.
Naam, na Allah alivyozungumzia sakina, it's because Allah knows exactly what men need from women.
Mm. Mm. Mm.
As-sakina ni utulivu bas.
Mm. Bas.
Mambo mengi, mwanamke unaweza olewa, wewe ni single mother, una watoto watatu, umeenda kwa mwanamume mwingine, huenda yule mume wako wale ule mume wako uliozaa nao wale watoto walikuwa na nguvu za kiume hatari,
Mm. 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 Mhm.
eh?
Naam.
Alikuwa ni hatari kweli kweli, alafu kaolewa na kijana watu, mashallah, hana mambo mengi na hayo mambo haendi sana,
Naam. Mhm. Mm. Mm.
sawa.
Ah.
Alafu wewe ukaanza kufanya ile udhaifu yake, akaona kweli ni udhaifu wake, lazima hiyo ndoa itavunjika.
Mm. Tavunjika.
Sasa ndio maana nikasema wanawake nao pia wakiolewa wajue ya kwamba kila mwanaume ana kasoro yake, kila mmoja, hakuna mtu aliyekamilika.
Mm. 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 Udhaifu kila mmoja. Hakuna ule perfect. Mm.
Na hizi kasoro za wanaume muda mwingine zinakera.
Mm. Mm.
Kasoro za wanaume zinakera zaidi kuliko kasoro za kike, kwa sababu mwanamume anaweza kuwa kasoro yake yeye tuseme hapendi watu, for example, tuseme hataki sana watu, hataki nini, ni mtu fulani anapenda sana kukaa peke yake nini.
Ya, naam. Mm. Mm. Na, naam. Mm. Naam.
Wewe utajiuliza sasa, mimi sitapataga wageni?
Mm. Uweze kabila gani?
Ndio kasoro yake. Wewe mtulize tu, alafu kubwa zaidi, mara muda mwingine wekeni mawaidha, sikilizeni, huenda akabadilika.
Eh.
Fadhakir inna faati dhikra.
Dhikra. Naam.
Lakini usizichukue kasoro za yule ulompata ukiwa na watoto ukazifanya main issue.
Mm. Mm.
Alafu wanawake, Kitu ambacho hawakijui kwamba aljimaa, ile intersexual wanasema kwa wanawake it is very important sana kuliko kwetu sisi.
Mm. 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 Naam.
Kwa wanawake it is very important sana kuliko kwetu.
Ni important.
Ndio maana unaona mwanamke yeye amekadiriwa muda, akishaufika hata kufanya hataki.
Mm. Mm.
Mwanamke akishafika 45, 50 hata kufanya hataki.
Mm. Naam.
Lakini mwanaume anaweza kafika hata 60 na bado
Mm. Eh, bado yuko mchangamfu.
inaeleweka, bado yuko, inaeleweka, kwa sababu kwake it's a normal thing, it's something that sio.
Naam. Mm. Mm.
Sasa wanawake they tend to take it very kwamba unajua, na sasa hivi tumeharibiwa na society kwa sababu ya media, social media.
Mm. Mm. Ah.
Watu wanaona vitu tofauti tofauti. Mtu anaona picha chafu, anaona hivi, anaambiwa hivi, anaelezwa hivi.
Mm. Mm. Naam.
Vitu vingi unavyoona, unavyoelezwa, vingine ibilisi anaweka utamu, ni uongo.
Mm.
Tulia, kama huyu kasoro yake ni ile, falillahi alhamd.
Mm. Mm. Naam.
That's why tukasema mwanzo big sacrifices.
Yeah, bigger sacrifices.
Kwa mwanamke hiyo ni big sacrifice.
Naam. Mm.
Naam.
Naam.
Sasa sisi wanaume kutoshelezwa na mwanamke na kumpenda na kile kitu chake, tunachokihitaji ni kitu kimoja tu, kimoja peke yake, as-sakina, bas.
Mm. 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 Naam. Bas, tulivu tu.
Kwa sababu that's their source, that is the best they can do, nothing else.
Mm. Mm. Kweli.
Kwa sababu wewe mwanamke una urembo gani ambao wengine hawana nje?
Mm.
La, hakuna.
Hakuna.
Ukijiangalia na ukiangalia watu ambao huwa wanaume wanawaona kwenye mitandao, kwenye nini, wewe tofauti kabisa.
Naam.
We hujiulizi huyu kakuoa wewe kwa sababu ipi?
Eh.
Kama ni kutaka kufanya jimaa, wapo wengi sana wanajiuza, anaweza kufanya, lakini why you?
Mm. Mm. Mm.
Because maybe he saw that you have some qualities of peace and that's what he's looking for.
Mm. Mm.
Sasa wanawake lazima waelewe yale madhaifu ya mwanaume ambaye utaenda kuolewa nayo ama utakayempata ukiwa wewe ni single mother, ili ujidhibiti usiweze kutoka tena kurudi katika ile matatizo uliokuwa nayo.
Mm. Mm. Naam. Mm.
Hakikisha madhaifu ya yule mume ndo unayafanya nguvu yake.
Mm.
Muonyeshe kwamba yes, hapa ana madhaifu, ila yale madhaifu asiyaone yeye, ajue yeye kwamba madhaifu haya ninayo, lakini wewe usimuonyeshe kwamba anayo,
Mm. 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 Ninayo. Anayo. Mm.
kwa sababu wanaume who feel guilty from nothing.
Eh.
Mwanamume anaweza kaa anasema sasa huyu kila kitu nikifanya, sasa mimi nina kazi gani?
Mm. Ndio hiyo.
Na mwanamume kupata next alternative is very easy.
Mm.
Ni click open nini, ashakuacha ashaoa mtu mwingine.
Haya.
Sasa inatakikana wanawake hawa waelewe katika nafasi kubwa ya kwamba waliopewa na Allah ni kwa wao ni source of peace.
Mm. Mm. Mm.
Since they are source of peace, they need to invent that peace in men.
Mm. Mm. Naam.
Na ukiona leo ndoa nyingi zinavunjika, it's because of that.
Aha.
Wanawake they wanataka wapande juu ya vichwa vya wanaume, wafanye nini, yani unaelewa, They want to be sijui namna gani.
Mm. Naam. Mhm.
They are trying to crush that peace, waiondoe tu, na hiyo ikishaondoka mwanaume hataki kingine.
Mm.
Hata umezaa naye watoto 500, ukishamkosesha amani khalas.
Mm. Mm. Kwisha. Na wengi ambao unasikia anakwambia kwa nini ameoa, ametoka nje, wengi ni anasema nyumbani hakuna amani.
Hakuna amani, there is no peace.
Mm.
Na the source of peace almar'a, litaskunu ilaiha.
Mm. Mm. Mm.
Kisha ndo Allah kaleta wajaala bainakum. Aliposema wajaala, na tukajalia, bainakum, baina yenu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hapo ni both of you, both sides.
Mm. Aha.
Mawadda, mapenzi, it's minor, wa rahma na ile nini, lakini the source of everything peace.
Mm. Naam. Ni utulivu. Peace. Mm.
So nawaomba mwanamke yote ambaye wewe ni single mother, Allah subhanahu wa ta'ala amekufanya hivyo kuna sababu.
Mm. Mm. Naam.
Aidha umekuwa single mother kwa kutaka, aidha umekuwa single mother pasina kutaka, aidha umekuwa single mother kwa kuwa mjane, aidha hasatan hawa ambao huwa ni wajane.
Dokta. Mhm. Mhm. Mm.
Mara nyingi sana huwa wanashindwa kuelewa kwamba wanaume wana kasoro.
Mm.
Mtu unaweza fiwa na mume wako, ulikuwa unampenda sana, alikuwa na almost everything, alafu you think even the next husband will be the same.
Mm.
No.
Naam.
Ndio mwisho siku unasikia tangu mume wake afe ameolewa hapa, ametoka, ameenda pale, ametoka.
Mm. Ameenda naam.
Kwa sababu gani? Kwa sababu you have not understood that every man iko na kasoro yake, na hizo kasoro zao akishajua kwamba umezielewa zile kasoro zake na unataka kuziwekea mkazo, basi ushamkosesha amani.
Naam.
Ni kama ahwal, inshallah kuna siku tutakuja tuizungumzie ahwali ya jimaa.
Aha. Eh.
Mwanamke anapokuwa anasema haridhiki, for example, mwanamke anapokuwa anasema yeye haridhiki, she doesn't know that she affects a man more than she affects herself.
Naam.
Ukishamwambia mwanaume mimi sijaridhika, sijatosheka, ameumwa, he's sick, ashaumwa kabisa totally.
Eh.
Juu sasa ataona hana lingine la kukupa. At the end of the day sasa itakuwa ni ile hata akifanya anafanya tu. Lakini ukishamuonyesha kwamba alhamdulillah, mashallah, hata kama sio, lakini since you know your goals, since you know kwamba mimi am the source of peace, I don't have to ruin this peace. Since I am the, for example, you are the president of the country and you are the source of peace of the country. Kwa sababu rais akiwa kwamba yeye sio ndiyo muasisi halisi wa amani, sasa nani mwingine ataasisisha amani?
Hamna.
No one. Ukishajua kwamba mimi mwanamke I'm the source of peace, I don't have to ruin my peace and no one has to ruin my peace.
Bas, mambo yako mazuri.
Khalas.
Mashaallah.
Sasa haya mambo manne tunaomba dada zetu ambao mnatutazama miyazingatie, na insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawajaalia.
Aha. Naam.
Na la mwisho kabisa, Sheikh Abbas, la kumalizia, kuna wanawake ambao pia ni single mother lakini wako na trauma.
Naam. Aha.
Wako na trauma.
Trauma.
For example, walibakwa,
Aha.
for example, walizaa lakini baada ya kuzaa huenda mtoto alifariki, ndo akazaa mwingine, huyo mwingine naye ana matatizo. Kuna wanawake wako hivyo kadhalik.
Naam.
Sasa wanawake ambao wana matatizo kama haya, insha Allah taala, kama una trauma na wewe ni single mother, any kind of trauma ambayo uko nayo, insha Allah taala tutaweka nafasi insha Allah ya kuwaelekeza namna gani mnaweza kujisaidia.
Naam. Naam.
Kuna watu ambao wako disturbed mentally disturbed kabisa, lakini insha Allah tutaweka njia na tutawaelekeza vipi mnaweza kujisaidia, na Allah atawafanyia wepesi na maisha yatarudi kama zamani insha Allah taala.
Inshallah. Mashallah, mashallah.
Jazakallahu khair
Naam, mashallah, shukran Sheikh AbdulMajid. Nafikiri tushapata masuluhu ya kutatua hii shida ya single mother, na tunashukuru sana Sheikh AbdulMajid kama mawaidha yake na vile vile maelekezo yake, na taraji sote tumefaidi insha Allah. Mpaka siku nyingine tena kwa mada nyingine ambayo tutazungumzia insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
wa barakatuh.
Kuwa nasi na kama huja subscribe, subscribe kwa Abass Online TV, channel yako ipendayo ambayo inakuletea mawaidha na walimu mbalimbali kila siku.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu. Mihadhara mbalimbali.